Uhali gani na karibu tena darasani. Leo tutakwenda kufanya makeup kama hii ambayo unaiona, jinsi kuziba madoa kama unavyoona before na after baada ya kumfanyia mteja wetu makeup. Cha muhimu kama ni mgeni, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Hii ni kabla hatujaanza kumfanyia mteja wetu makeup. Hatua ya kwanza tutaanza kwa kumsafisha, kisha tutakwenda kusawazisha nyusi zake kidogo tu kwa sababu ni sio nyingi sana, kwa hiyo nitazitinda tu kidogo. Baada ya hapo nitaanza kwa kuchora wanja kama hivi ambavyo unaona, kisha nitatumia concealer ili kudefine wanja wangu. Concealer unapodefine wanja nyoosha tu vizuri, kisha nitakwenda tena kupaka concealer upande wa juu wa wanja wangu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo baada ya hapo nitanyoosha wanja na nitakuwa tayari kwa ajili ya kuendelea. So wakati nataka kuendelea hapa, nitakwenda katika hatua ya kupaka eyeshadow na nitatumia palette kama hii ambayo unaiona, lakini naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao mtahitaji vifaa vya makeup, karibuni sana. Makeup zetu ni nzuri, hazichuji, lakini makeup zetu ni full coverage. Inaweza ikaziba madoa kwa wale ambao wateja wana madoa, unaona kama ambavyo umeona mteja wetu pale awali. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Seti nzima ni shilingi 200,000 ikiwa bila begi, ikiwa na begi lake ni shilingi 300,000 mpaka 350,000. Kwa hiyo karibuni sana. Na ukinunua vifaa kwetu tunakufundisha bure siku 3. So nitaweka hivi glitters hii kwa ajili ya kuifanya eyeshadow yangu iglow. And then nitapaka wanja chini ya macho kama hivi ambavyo unaona kwa ajili ya kuchonga jicho langu. Baada hapo nitakwenda ku apply eyeliner. So after eyeliner nitakuonyesha ile stage ambayo inafuata. Kwa hiyo kama ni beginners, video hii ni nzuri kwako, lakini hata kama ni makeup artist, hii video ni nzuri kwako kwa sababu itakuelekeza zile hatua zote za kufuata mpaka utakapoenda kumaliza makeup yako. Baada hapo tutabandika kope and then nitatumia tu kope za mkanda. So na cha muhimu zingatia tu usafi, makeup yako iwe very clean. And then nitakachofanya sasa nitakwenda kuziba madoa yangu kama ambavyo unaona mteja wangu ana madoa usoni. Yes, nitatumia kwanza hii Sunset, ni makeup fix kwa ajili ya kufix au kufanya makeup yangu ikae muda mrefu na kulinda ngozi. And then nitatumia concealer kwa ajili ya kuziba madoa kama hivi ambavyo unaona. And then nitapaka concealer sehemu zote, kisha nitakwenda kuiblend. Umeona? Kwa hiyo nitapaka kote and then nitaanza kublend kama hivi ambavyo unaona. Kwa blend, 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 blend kote. Upande wa juu hapo nitapaka foundation, upande ambao sikupaka concealer nitapaka foundation. Foundation zetu jamani ni nzuri. Kwa baada ya foundation nitakwenda ku apply poda yangu kama hivi ambavyo unaona. Napendelea sana kutumia poda hizi za palette, ni nzuri sana kwangu. Okay, and then nitapaka setting powder. After that nitakwenda kumalizia na lipstick. Mpaka sasa I hope utakuwa umejifunza kitu. Hapa ni no filter, no editing, fresh from camera. Angalia jinsi gani mteja anaonekana na angalia ni jinsi gani alivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo karibu ujipatie vipodozi vizuri, foundation nzuri kwa ajili ya makeup yako. Umeona? Kwa waliopo mkoani tunatuma kwa uaminifu. Karibuni sana, na huu ndio muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. I hope umejifunza kitu. Kwa hiyo karibuni sana muweze kununua vifaa. Usije ukanunua vifaa sehemu nyingine ukatarajia kupata muonekano ambao tunapata sisi. Sio kweli. Kwa hiyo karibuni. Habari, karibuni. Leo tumekwenda kuwaletea makeup bag kama hizi ambazo unaziona. Ni nzuri nzuri mno, lakini pia nikwambie tu jipatie makeup bag zako zikiwa na vifaa kwa shilingi 300,000, okay? Katika begi ambayo utaipata kwa shilingi 300,000 na vifaa vyake, ndani utakuta vifaa vyote vya makeup. Yani begi lako litakuwa liko full na vitu vyako vyote kwa ajili ya kufanyia makeup. Unaweza ukapamba maharusi, unaweza ukampamba mteja wa rangi yoyote ile. Na uzuri wa hizi makeup bag jamani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ile ambayo unaenda kufanyia makeup, unakuwa umevipanga vitu vyako vinakuwa safe zaidi. Na katika seti ambayo tutakuwekea katika makeup bag hii, makeup zetu ni nzuri, hazichuji, zinakaa muda mrefu.
Vile vile tutakufundisha bure siku 3 jinsi gani ya kufanya makeup. Kwa unaponunua vifaa kwetu, no matter what, unajua au haujui, utakwenda kuongeza ujuzi kupitia madarasa yetu ambayo tunafundisha. Tutakufundisha kwa ukaribu na upendo zaidi ili upate kujifunza zaidi. Nimekuwa nikipost jamani.